Mwisho wikendi nchini Jamaika zilikuwa mbio zake za mwisho nchini humo alikozaliwa. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika makala ya Zilizala Viwanjani. Kumbuka kwamba hii leo basi tutakuwa tunatifua kivumbi, lakini kabla ya kutifua kivumbi hicho cha siasa na masuala mbalimbali, tutifue basi kivumbi hiki cha Zilizala Viwanjani, na tunaanza basi na habari za AFC Leopards ambapo kocha mpya wa AFC Leopards Dorian Marin amedokeza kwamba AFC Leopards itaimarika chini ya ukufunzi wake. Kocha huyo aliongoza klabu hiki kumaliza katika nafasi ya pili kwenye dimba la SportPesa Super Cup. Amesema kwamba atakifanyia mabadiliko kikosi hicho ndiposa kiimarike msimu huu. Alizungumza na Robinson Kenya akiwa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Dorian Marin atakuwa kocha wa sita ndani ya muda wa miaka 5 kuiongoza AFC Leopards kwa lengo la kuisaidia Ingwe kutoa ligi kuu ya kandanda nchini, taji ambalo limekwepa Leopards kwa takriban miongo 2. Kocha huyo kutoka Romania anaiongoza FC baada ya Stewart Hall kuondoka na kuiacha timu hiyo kwa alama 15. Klabu hiyo inadai kwamba ina imani na uongozi wa kocha huyo.
For Marin, because he has coached in Eritrea, Uganda and Ghana, so he understands African football.
Always I'm targeting the best. And I'm working to get the best out. As you know, football, it's not tennis. So you can't succeed alone. We have to find a way to get the same way. To find a way to get the same path, in fact.
Lakini je, kocha huyo ataondoka baada ya miezi 6?
Building the team, and I'm very sure now this coach is going to stay with the team.
Expecting that will one day will come when I can prove the people in Leopard how football should be done from the coaching side. Okay, it's not, as I said, it's not to succeed alone. I need the support of each one involved.
Kocha huyo anadai kwamba viwango vya soka katika kanda ya Afrika Mashariki vimeshuka ikilinganishwa na miaka ya awali.
Leaving East Africa 9 years ago, the level is still low. I mean tactically and that's organization of the game. So, understand the reason of lack of achievement.
Marin anadokeza kwamba amejiandaa kuleta mfumo mpya wa kandanda kwenye klabu hiyo.
As my track record, it's saying it's a winning way, even with minus. So it's just on our hand and on our mind.
Marin ambaye kwa wakati mmoja alikuwa kocha wa Eritrea amesema kwamba FC ina uwezo wa kumaliza kwenye timu tano bora mwishoni mwa msimu.
Yeah, if you check the point difference is not so big, the gap is not big, it's around 12 points. So if you win 5 or 3 matches, maybe we catch up with the leading contenders.
I'm working to win all the matches. Even many times it looks as impossible. And I try to find a way to win. Even there is a huge difference as individual value, as collective value.
Mechi ya kwanza ya kocha huyo